Profesa Jay ameongeza cheo kingine tena katika vyeo vyake ambavyo tunamfahamu navyo, mwana hip hop, na vile vile aliwahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Mikumi, na sasa hivi waweza kumuita kama mtangazaji wa radio. Ametambulishwa rasmi leo kama mtangazaji wa Clouds FM. Kupitia page ya Clouds wameweka picha na heading inayosema usajili mpya huu hapa. Jana kwenye mitandao yetu ya kijamii tulisema leo kwenye Power Breakfast kwa mara ya kwanza utasikia sauti ya usajili mpya. Ladies and gentlemen, na huyu Professor Jay ndiyo usajili mpya ndani ya PB. Naona comments hapa za watu mbalimbali. Kwa mfano Baba Levo of course amepiga makofi. Da, hakuna umuhimu wa kusomea journalism, maana ajira zinatolewa na kigezo cha kuwa famous. Ngoja tuhangaike kutafuta umaarufu tu. Mwingine anasema mnazingua, vijana wapo kibao wanahitaji fursa na wamesomea uandishi, why msiwape fursa, mnaenda kumpa mtu mzito hivyo, au ndo mwenye nacho anaongezewa. Huyu anasema mnazingua sana, kuna masela na mashauri kibao, vijana wadogo wamesomea journalism wanasaka ajira, lakini mnakuja kuajiri mtu kisa umaarufu, afu bado zaidi mtu kashatoka kiajira. This is bullshit. Hivi wanaosomea journalism waache tu, like seriously, mtu anatoka kula pensheni ya ubunge hadi kwenda kuwa mtangazaji. What a disappointment to the young upcoming journalists. Kwa hiyo unaona baadhi ya watu ambao wamecomment hapa, wengi wanasikitishwa kwa sababu wanaona kama vile profesa tayari yuko vizuri, kwa nini nafasi kama hii asipewe mtu ambaye ametoka chuo, ambaye hana ajira na vitu kama hivyo. Alafu yeye mwenyewe Professor Jay vile vile ameweka video hii na kuandika mtangazaji mpya wa Power Breakfast ya Clouds FM, nipate live muda huu mpaka saa 3 kamili asubuhi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, nikiwa na watangazaji wenzangu amewataga hapa. Kwa hiyo ndo hivyo, kuanzia sasa Professor Jay amejoin kama mtangazaji wa kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Na usahau kutembelea blog yetu ya www.sns.co.tz kwa ajili ya kupata taarifa nyingine nyingi kwa mfumo wa maandishi.